Wazazi, jifunzeni pia watoto kuwaonyesha jinsi pesa inayopatikana kwa ugumu.
Parents, learn to show your children how money is got, how money is fetched, so that they may not end up thinking that it is lightly
Mwambie mwanao kabisa kwamba pesa inapatikana kwa ugumu, asichukulie tu kwamba unaziokota mahali. Maana wazazi wengi wanatengeneza watoto wao, kila anachotaka tu anamletea, kwa anakuwa na tabia ile, anafikiri tu baba anaziokotaga hela mahali fulani.
earned. They will even begin to think that they are somehow picking it up somewhere.
Siku akianza maisha akaanza kuzikosa, anarudi kukutegemea. Siku zingine mwache mwanao atembee hata kwa miguu.
So that other days just attempt to let your son walk, but they do not know how to run things.
Ukiona anashindwa, ujue anaweza kaenda kumshinda huko atakayoanza kujitegemea. Kuna wazazi ni kama mabibi, hawajui kulea. Mwacheni mwanangu, utakufa naye.
There are parents who do not know how to bring up their children.
Mwacheni mwanangu, mwacheni, kama mimi bado nipo.
All they do, they say, let my in a way as if they will marry them themselves.
Mwacheni. Sikiliza, watoto wako watakuja kuwa waume za watu, watakuja kuwa wake za watu. Kama unawadekeza dekeza, iko siku atakurudia.
Let me tell you, your children will later come reliable, to be self-reliant.
Kwani mtoto wa nyani analishwa na nani? Mtoto wa ng'ombe analishwa na nani? Hawa ng'ombe wa kienyeji au huko vijijini, akishazaliwa baada hapo mama anaanza kutangulia. Asipoweka mdomo chini, nakwambia anajifia mwenyewe. Chini kula nini? Zile nyasi. Na wanadamu, kwani tunatofautiana na wanyama? Tuna damu, tuna mifupa, tuna moyo kama wanyama. Lakini wenzetu mbona wanajitegemea? Ndivyo walivyolelewa, ndivyo walivyofundishwa. Kama una nafasi na watu wako karibu yako, wafundishe kujitegemea, usiwafundishe wakutegemee wewe.
If you have any opportunity and you have people close to you, teach them how to be self-reliant.